Jina naitwa Joyfila Wambua, ni mkuu wa wilaya ya Mabera, Kenya. Tuko hapa kwa kongamano la kuhusiana na mambo ya ukeketaji wa wasichana pande zote mbili, upande wa Kenya na upande wa Tanzania, na tumekuja kutathmini hatua ambazo tumeweza kuzipiga baada ya kongamano la pili ambalo la kwanza ambalo tulilifanya Tarime, na wakati huu baada ya hilo kongamano tumeweza kukuwa na kipindi cha ukeketaji, na leo tumekuja hapa ili tuweze kutathmini ni vipi tumeweza kupigana na ukeketaji ama ni matunda yapi tumeweza kuyapata ambayo ni positive upande wa kupingana na vita dhidi ya ukeketaji wa wasichana nchini Kenya na pia nchini Tanzania. Na tukiangalia takwimu zetu, tulivyokuwa tukianza tulikuwa at 80% level ya ukeketaji especially in Kenya, lakini saa hii tumeshuka zaidi, tumekuja karibu 15 to 20% in terms of wale watoto ambao waliweza kukeketwa. Kwa hivyo naona kuwa hii mikutano inazaa matunda na hizi task force zenye tunakutana ili kushare experiences na ideas na mbinu za kuweza kupigana na hili janga la ukeketaji. Naona kuwa hii mikutano inatusaidia kwa sababu tunaweza kuexchange ideas, na kwa mfano tumeweza kutumia mbinu nyingi kupunguza ukeketaji, kama vile tulikuwa tunafanya kurescue watoto, kuweka kwa safe houses kabla hawajakeketwa. Upande wa Kenya tumeweza kurescue watoto 919 ambao walikuwa kwa rescue centers. Tulikuwa na rescue centers kama 10, mbili ambazo ni permanent na 8 ambazo zilikuwa temporary. Sasa zile 8 temporary tumeshazifunga kwa sababu ukeketaji ni kitu seasonal. Watoto wetu wameweza kurudi shule. Tuliweza pia kufanya mkutano na wazazi wa watoto wetu ambao walikuwa kwa hizi rescue centers na wakaweka commitments in terms of signatures, walisign forms za kujicommit kuwa wataenda kutunza watoto na watoto wataweza kustahiriwa. Kwa hivyo tunahakika kuwa watoto kule nyumbani walikoenda wako salama, isipokuwa bado kuna changamoto kwa sababu community iko sana entrenched into the culture of FGM. Tunashukuru Mungu tuko na government support na political goodwill, although si wanasiasa wote ambao wanatusupport, lakini around 60% political goodwill upande wa Kenya tuko nayo. Tunashukuru pia kwa presidential directives ambazo tumeweza kupata. From our former president, there was a presidential directive to end FGM by 2022, and from the current president, Dr. William Ruto, ameweza kuongea vikali kupinga ukeketaji na kusema kuwa 2022 iwe ni mwaka wa mwisho wa watoto kukeketwa. Kwa hivyo tukiwa na hiyo support ya serikali, support ya mashirika CSOs ambao wamekuwa supportive sana upande wa resources na upande wa mobilization na community engagement na sensitization, tumeweza kupiga hatua kubwa. Na hii mikutano tukiendelea nayo kushare ideas, kusupport one another na kufanya teamwork because it's a cross-border crime. So we need one another so that we can be able to tuweze kuwa tunaweza kupiga hatua katika vita dhidi ya ukeketaji. Lakini from my own opinion, ukeketaji hauna future na unaendelea kuisha. Kwa hivyo dhidi tunavyozidi kupigana ndivyo tunavyozidi kupata motisha na motivation ya kusonga, kwa sababu tunaona matunda, tunaona productivity ya ile kazi ambayo tunafanya.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Ahmed Feruz. Natokea upande wa Tanzania Polisi wilaya ya Sirari. Kwa siku ya leo namwakilisha OCD Sirari. Tunashukuru leo tena tumekutana siku nyingine na wadau mbalimbali wenzetu kutoka Kenya na Tanzania kwa ajili ya kikao cha kufanya tathmini juu ya masuala mazima ya ukeketaji, masuala ya ukeketaji katika maeneo yetu ya mipaka, yani kwa maana ya countering FGM kwa Tanzania na Kenya. Kikao chetu kimekuwa kina manufaa makubwa kwa pande zote mbili, kwa sababu tunakutana nchi mbili tofauti, kwa sababu makosa kama haya ya ukeketaji ni makosa yanayovuka mpaka, na nchi zetu lazima zishirikiane, wananchi wanashirikiana katika kufanya makosa haya, na sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na serikali tunashirikiana kwa pande zote mbili. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana tukiweka mpango mkakati. Tulianza kukutana Tarime, nchi zote mbili, tukaweka mpango kazi Na ukafanikiwa zaidi katika swala zima la kupunguza. Kubwa zaidi katika swala la ukeketaji, tumejikita zaidi katika utoaji wa elimu. Utoaji wa elimu kwa jamii yetu, kufikia kila jamii katika kutoa elimu, kwa sababu ni swala ya kimila, basi jamii lazima endelee kuelimisha taratibu. Lakini sisi kama jeshi la polisi, kazi yetu ni usimamizi wa sheria, ni katika kuhakikisha tunasimamia sheria zote ikiwemo swala zima la kuenforce kuhusu masuala ya ukeketaji. Na sisi kwa ukeketaji ni kinyume cha sheria. Kwa na sisi tumepambana kwa kiasi kikubwa, tumefanya initiative kubwa kwa upande wetu wa Tanzania katika kupambana na ukeketaji. Yapo matukio kadhaa ambao watu wameshakamatwa na kesi zingine bado ziko mahakamani. Kwa hatua kubwa inafanyika kwa kushirikiana nchi zote mbili, Kenya na Tanzania. Na kupitia kikao hiki na vikao vilivyopita tumeamua kuunda kikosi kazi ambacho kitaunganisha nchi zote mbili, yani Kenya na Tanzania. Patakuwa na maafisa wa Kenya na Tanzania upande wa haya maeneo ya mipakani, ambapo tutashirikisha wadau mbalimbali katika kuongeza nguvu au kuipa nguvu hii task force, maana kikosi kazi, ili kiweze kushughulika kwa umuhimu zaidi wa kipekee kuhusiana na masuala ya
Okay. Asante. Mimi naitwa Lydia Kaugi wa Terre des Hommes Netherlands, Program Coordinator, Tanzania program. And we are here to see how we can put in place a task force, yeah, and action points that will enable us fight and raise a voice for the children with disabilities and fight against FGM. Na sababu ya sisi kukaa hapa ni kwa sababu tumeona watoto wenye ulemavu kweli wanaumia katika community ya Kenya na Tanzania ambazo zimepakana. Kwa mfano, ni ombi letu ama ni furaha yetu hawa watoto wapewe vifaa vile ambavyo vitawawezesha kuungana na watoto wengine ili kuweza kupaza sauti zao. Na sio vifaa peke yake, ni vizuri government ya Tanzania, government ya Kenya ikuwe na namna ya policies ziwe in place, zile ambazo zitakuwa zinaongea kuhusu huyu mtoto ambaye ni mlemavu. Na for example, tukiangalia katika side za Kenya na za Tanzania, kuna watoto walemavu ambao hawaendi shule.
So kwa majina naitwa Vincent Mwita na nashukuru sana kwa sababu siku ya leo tumekutana hapa kama washikadau. Mi nafanya na shirika la Tunaweza Empowerment ambayo saizi tunashirikiana na wenzetu kutoka Tanzania, Masanga Organization, Terre des Hommes, Amref Kenya katika miradi ya Power to Youth Project katika Kenya. Na leo tumekutana hapa kama washikadau katika kuangalia ama kusimamisha ukeketaji katika mipaka zetu kule Tanzania na hapa Kenya. Na tumekutana hapa Hispania ili tuweze kuangalia ni kulingana na ile task force ama ile kikundi ambayo tulitengeneza katika serikali mbili Tanzania na Kenya, tumepiga hatua gani kulingana na ukeketaji ambao ulifanyika Disemba 2020 pamoja na Januari 2023. Na tunapata ya kwamba hii ushikamano ama task force imeleta mafanikio mengi, maana tunaangalia kwamba kumekuwa na rescue mingi upande wa Kenya pamoja na Tanzania. Kama Kenya zaidi ya wasichana 900 waliweza kunusurika kutoka kwa ukeketaji, na pia vile vile tumeona katika wale wasichana ambao walikeketwa ni chini ya 200 tukilinganisha na wale ambao walikeketwa miaka ambazo zilipita. Na sisi kama CSOs katika hii task force, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba huu mwaka tunapoendelea nao tunaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba tunazidi kuelimisha jamii huku Kenya, na pia wenzetu pale kama Masanga wanaendelea pia na washikadau wengine wanaendelea pia kuhamasisha jamii kule ili tuweze kukomesha ukeketaji. Na faida nyingine ambayo tumeweza kupata kulingana na hii task force ambayo tulitengeneza ya cross border, countering cross border FGM, pia tumeona ya kwamba kumekuwa na ushirikiano mkubwa tena mzuri na polisi huku Kenya pamoja na kule Tanzania, na tumeona kwamba imeweza kusaidia sana kulingana kupeana ripoti, maana tulitengeneza ile kikundi ambao tunapeana mawasiliano, tunaambia askari, pia jamii inaweza kuripoti kama wameona Changamoto yote kuhusiana na ukeketaji ambao unataka kufanyika ama ambao unapangwa ama ambao umefanyika. Na tuliona kwamba maaskari wetu Tanzania pamoja na huku Kenya walichukua hatua sana, especially huku Kuria, tukiangalia Kegonga, Ntimaru pamoja na Kuria West na Mabera, walifanya kazi ambayo afadhali tuliona kulikuwa na ile kuendelea. Lakini changamoto pia ni ile baada ya wasichana kutoka wengine, baadhi ya wengine walitoka katika yale rescue centers, kuna wale ambao waliweza kupelekwa tena ukeketaji. Lakini pia vile vile tumeona kwamba katika ile ushirikiano pia washikadau walikuja wakaweza kuongelea hili jambo, na pia tukaona serikali inachukua hatua na tayari watu wanne waliweza kuwekwa kushikwa na kesi inaendelea kuhakikisha kwamba haki imepeanwa kwa yule msichana ambao tena alikeketwa ambao habari yake ilitokea. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tunazidi kuhakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja na wenzetu kutoka Tanzania na pia kuhakikisha kwamba tumeweza kuweka mikakati zaidi katika huu mwaka, na tunajua Easter inakuja saa hizi, na pia vile vile kunaweza kuwa na uwezekano Kenya ukeketaji kufanyike. Lakini pia kama vijana pia tunashukuru na task force, tunashukuru serikali yetu ya Kenya pamoja na rais ambayo wiki hii aliweza kukuja huku Kuria na kusema kwamba yeye kama rais anasema kwamba ukeketaji uweze kukoma, na hiyo ni imetuongezea nguvu kama task force ya Countering Cross Border FGM hapa Kenya na Tanzania. Na tunazidi ya kwamba yoyote ambayo tutatoa katika hii mkutano itatusaidia katika huu mwaka kuhakikisha kwamba tunafika katika ile zero FGM katika miaka ambazo zinakuja.